Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, uhayikum bitahiyati lislam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuweko hapa studio leo katika studio zetu bora za Utawala Bora Online TV katika jengo la haki na uwajibikaji hapa katika Wizara ya Katiba, Sheria, Utawala na Utawala Bora. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoanza, kwa kuwa tuko katika kumi letu la mwisho la kutamatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vizuri walau bil iktisar, kwa ufupisho kidogo, tukaleta maudhui ambazo zitatusaidia katika kuona kwamba tumeanza kufanya kazi huko tulikotoka, kumi la rehma, kumi la rahma na rehma, lakini tuko katika kumi la itqu rakabati minan nar, kuachwa huru na moto. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumi hili ni kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema shadda miizarahu wa aiqadha ahlahu, alikuwa anajifunga kibwebwe na kuwaamsha watu wake. Tunasema hakuna kulala. Kumi hili lina mambo mengi, lakini kubwa zaidi kuitafuta Lailatul Qadri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, taharrau Lailatul Qadri fi akhir al-awakhir, au kama kala alayhi salatu wasalam, litafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Kwa hivyo hili ni kumi la mwisho, tunataka kutafuta Lailatul Qadri kama ambavyo tumeagizwa na ni wajibu wetu kufanya hivyo. Kwa hivyo kila mmoja wetu popote alipo, kwa dhiki na nafasi alionayo, siache kuitafuta Lailatul Qadri katika kumi hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaelezea Qur'ani aliishusha katika mwezi gani? Taban kila mtu anajua Ramadhani, lakini anasema katika usiku wa Lailatul Qadri. Ndio maana Mtume akasema tutafute usiku bora ambao Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Huu usiku pamoja na kwamba ni mmoja, una ubora kuliko miezi 1000, na kwa hesabu ya kawaida miezi 1000 ni siku miaka 83. Sasa angalia wewe unapata ofa kwa kufanya ibada ya siku moja miaka 83 malipo yake kama umefanya ibada. Na hii inatokana na kwamba nyumati nyingine zilikuwa zinaishi miaka 1000, miaka 1500 na zaidi ya hapo, lakini umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ndio umati wetu umewekwa miaka 60 na 70, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umri wa umati wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Sasa tunacheza umo katika, na ukiangalia ukifanya utafiti wa macho tu utaona kwamba matangazo hayo yanatoka ya vifo asubuhi na jioni, basi wengi wanakuwa na umri umepanda hapo. Si lazima ufikie, lakini Mtume ni utabiri wake, na anayosema Mtume huwa hasemi tu kwa kukurupuka, anasema kwa kufunuliwa wahi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wale watazamaji wetu wa online TV ya Utawala Bora, kwamba nyumati zimekaa muda mrefu za watu wengine, huu umati wa mwisho miaka yake ni michache. Kuna advantage mbalimbali au faida Mwenyezi Mungu kazitoa ili tuwakutie wale wengine kwa amali walizofanya kwa miaka yote hiyo njema, basi katuwekea vitu kama hivi, kama mfano Lailatul Qadri, kwa kufanya siku moja au usiku ule miezi 1000, miaka 83 unakuwa wewe umefanya ibada. Kwa hivyo tuone namna gani Mwenyezi Mungu alipotupa ofa hizi kwa kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujalia kwamba tunaweza tukawapita watu waliofanya ibada miaka chungu nzima iliyopita kwa siku yetu moja. Kwa hivyo kama ni mtu wa mahesabu, toka ubalehe wewe umekutwa na Ramadhani ngapi? Kama Ramadhani zako 20, sasa unaandikiwa kama ulizipata Lailatul Qadri kwa miaka 20, miaka 83 mara 20, unaweza kumkuta mtu aliyeishi katika ulimwengu huu kwa miaka 1000, 1500 kwa zile fadhila za ibada. Kwa hivyo tunaona namna gani Mtume alituhimiza tuitafute Lailatul Qadr. Lakini kwa ubora wa Lailatul Qadri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama Lailatul Qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atasimama mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo katika usiku wa Lailatul Qadri, ukisali kwenda akaupata, basi madhambi yake yote aliyopita yanasamehewa. Can imagine kwamba tumefanya madhambi mangapi, kumkera Mola wetu, kumwasi Mola wetu. Kwa nini tusitafute fursa hii ya kuipata Lailatul Qadri kwa kufanya ibada ya usiku mmoja tu, ikawa sababu ya kufutiwa madhambi yote yaliyotangulia, tukawa free kama tulozaliwa tena na mama zetu, hatujali chochote, kama yule ambaye amezaliwa upya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema jitahidini kuitafuta Lailatul Qadri, kwa maana hizo ambazo kimuktasari tumesema kwa mujibu wa muda wetu, kuna faida nyingi, lakini Lailatul Qadri sema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, malaika huteremshwa duniani kote wakazagaa, na Jibrili anakuwemo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, na salama, amani, khairi zinabakia mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa maana wakati wa kuingia Lailatul Qadri ni pale ambapo jua la magharibi ya siku ile limezama pale. Kwa hivyo panapozama jua inaanza pale Lailatul Qadri. Ukifanya ibada sala zako zile za magharibi, isha mpaka za alfajiri, mawitri na mengineyo, basi wewe unahesabiwa katika toka jua limezama pale lilipoanza. Kama ulisali tarawehe, ulisali sala nyingine zote katikati hapo, hata kama usiku wa mapema, na wewe umesimama Lailatul Qadri, unapata fadhila zile za kusamehewa madhambi na kuwa umefanya ibada miaka 83. Kwa hivyo wengine sijui wanakuwa wanafanya uvivu wa nini, kwa sababu pengine anaona Lailatul Qadri kama vile walivyokuwa wanaikisia watu wengine kwa zile tabiri, inakuwa mwezi 27 au 21, kwa sababu imeambiwa itafutwe Lailatul Qadri katika witri, siku za witri 21, 23, 25, 27. Wengine huchukua wakaiweka maalumu 27. Tena hapo wakakaa ukumbini, wakakaa msikitini, mikate yake michuzi, wakakaa wanakula tena. Sasa hii Mwenyezi Mungu katuwekea kama quiz fulani, ni jambo la kuweka changamoto ya kuitafuta jambo. Ukilitafuta manake hukuambiwa kaichukueni siku fulani, kaitafute. Kutafuta maana yake ni kuhangaika, kuzunguka kila upande, kama mwezi mosi, mwezi tatu, mwezi tano, alimradi ukitaka usihangaike katika kuitafuta. Siku zote 29 au 30 za mwezi wa Ramadhani, fanya ibada wakati wa usiku, utaipata Lailatul Qadri. Hiyo ndo sayansi yake ya kuipata Lailatul Qadri bila ya kuweka siku maalum. Kwa hivyo maelezo ni mengi hapa na ina dalili zake kujua leo Lailatul Qadri. Kwanza hata ile siku ambayo inatarajiwa kuenda hiyo Lailatul Qadri, kuna kuwa shwari, tulivu, kuna mwanga maalum manake unatokeza. Maana wengine husema kuna nyota ya jaha. Sasa hiyo nyota ya jaha hiyo tuiache hivyo hivyo inavyozungumzwa, hatutaki kuieleza kwa muda wetu, lakini kuna mwanga maalum ambao tunausema kila yule mfanya ibada utakuwa unamdhihirikia kwake kwa namna yake. Lakini usiku ule alfajiri yake huwa kuna vimvua rasha rasha, na hata jua la asubuhi ya siku ile inakuwa haliko kali kiasi hicho. Kwa hivyo tuitafute Lailatul Qadri katika kuona kwamba tunaweza kufanikiwa kuipata na tukajumuisha mahesabu yetu ya ibada zetu miaka 83 kwa siku moja tu ya usiku. Kwa hivyo kama tulivyosema, tuna maudhui mbalimbali tuchukue Lailatul Qadri, lakini vile vile tunakwenda kuimaliza Ramadhani ambayo inaondoka Ramadhani. Tumejifunza nini Ramadhani katika maadili mema baada ya mwezi? Hapa kila mtu anatakiwa aone kwanza, mimi Ramadhani nilikuwa siwezi kumisi tarawih, siwezi kumisi kutoa sadaka, siwezi kumisi suna mbalimbali. Tuendelee kubaki hapo, tuendelee kudumu hapo. Na kama ulikuwa unajua kwamba kuna umuhimu sana katika Ramadhani kudumu katika ibada, dumu katika ibada ambazo ulijizoesha katika mwezi mtukufu, uhakikishe kwamba ndiyo mazoea yako na unajishape na kujiweka katika hali hiyo, usipitwe na ibada. Kuna wengi wetu Hatukupitwa na sala za witri, hata zile za mapema. Lakini once Ramadhani ikisha tu, siku chache zijazo, tunaona kwamba tena witri haina maana tena, na sala nyingine za kujitoa kwa ajili ya Allah za usiku hazina maana tena. Na wakati wa mwezi wa Ramadhani alikuwa anaacha kitanda, anaacha chumba kizuri chenye kila kitu, anakwenda kukaa msikitini na watu, anajumuika kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo hili kumi la mwisho, kama nilivyosema kule mwanzo, tujipinde kuona kwamba hata baada ya Ramadhani haya yanawezekana. Tusione kwamba Ramadhani ndiyo Mungu wetu, ni kuongeza ibada zaidi kwa ziada, kwa sababu ni season, ni mausim, kipindi ambacho kila mtu anatakiwa ajipinde kwa sababu ya khawas, mambo maalum yaliyomo, na ukiyakosa katika mwezi huo huwezi kuyapata mwezi mwingine. Na mimi na wewe tunasema hapa na wewe unasikiliza, hatuna yakini hata kwa 0% kwamba tutaweza kuiface Ramadhani nyingine baada ya masiku haya yaliyobakia kuondoka, kwamba tutaiwahi Ramadhani nyingine. Tuna mifano halisi, tulishaondokewa na wenzetu ambao tulianza nao funga, hawapo sasa hivi. Tuna wengine tunaenda kuwashindikiza, matangazo yashatoka, kwa maana Ramadhani nyingine tena wao washapigwa loki na kufuli hawaipati. Mimi na wewe tunaipata Ramadhani. Tujikaze, lakini kubwa zaidi tuliojifunza tujizoeshe nayo iwe sehemu ya maisha yetu. Lakini kama uliona kusali ni wajibu, sio Ramadhani tu. Sasa hivi kumi la mwanzo wageni walikuwa wengi msikitini kwa najaa, maji yanamwagwa sana. Lakini kumi la pili wageni wakaanza kupungua. Kumi hili inaonekana baada ya kukaza mwendo watu ndo wameizoea Ramadhani, washakuwa addicted na mazingira ya vyakula, kuona kula vizuri, kula dako wakati wa mwisho ili niamke niko strong. Hayo ndo mambo wanayatilia nguvu kuliko kusema kwamba mimi Ramadhani nilikuwa nafanya ulazima wa kusali, lakini nilikuwa na huruma ya aina yake. Kwa nini uikose huruma hiyo baada ya Ramadhani? Nilikuwa nawajua wajane, mayatima na wenye haja. Kwa nini uwajue Ramadhani? Usije katika miezi hii ambayo inatukabili mbele yetu, ya miezi ya kawaida. Kwa hivyo hawakuweko Ramadhani wale, hawakuzuka kipindi cha Ramadhani wahitaji wako muda wote. Ramadhani ni zoezi la kukuzoesha wewe kuzidisha taa yako kwa kukumbuka zaidi na kuona kwamba kumbe kuna umuhimu wa mimi kufanya hili na hili katika mwezi huu baada ya Ramadhani, kunikumbusha yale mema ambayo nilikuwa ninayafanya. Kwa hivyo ndugu Waislamu, na mnafuatilia katika online TV ya Utawala Bora, na tunasisitizana haki na uwajibikaji kwa sababu ndio sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Bila ya kufanya haki, bila ya kuwajibika, wewe unakuwa nje ya imani ambayo umeibeba, ambayo ni Uislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu na wengine, Ramadhani tuliweza kuhifadhi viungo vyetu. Mtu hawezi kuongea silo, nimefunga mie. Mtu hawezi kuangalia jambo silo lilokatazwa, mimi nimefunga. Kwa nini ushinde mwezi wa kula mchana? Kwa nini usengenye, unasema kula nyama ya ndugu yako aliyekufa? Maana usengenye Allah kaupiga mfano, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa, kisha akawa haki. Kwa hivyo utakapomsema mwenzako hata kwa jambo la kheri unaitwa usengenyi. Kama una jambo mwambie mwenyewe mbele ya macho yake, hata kama una sifa msifie mwenyewe. Ukiwa huogopi kwamba sifa hii itamzidisha kichwa, msifie, mwambie wewe mahiri sana katika jambo fulani, Mungu akuzidishie, umfanyie masha Allah. Kama uliweza mwezi wa Ramadhani kuzuia ulimi wako usinene mabaya, endelea kuuzuia muda wote wa maisha yako. Ramadhani imekufunza hivyo, na ili automatically unajikataza mwenyewe kabla ya kuambia mtu usitizame. Usmani, usitizame yule kadhaa vibaya. Ramadhani unajikataza mwenyewe, unainamisha jicho lako chini kwa kuona kwamba sipitiwi, sistahiki, sababu nimo katika ibada. Na ibada ni yote ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min alqawli wal amal. Ukisikia ibada ni mambo yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu katika maneno na vitendo. Una generalize kujua kwamba maana yake ibada ni nini? Yote yamridhisha Mwenyezi Mungu katika maneno ya mwanadamu na vitendo vyake, hiyo ndio ibada. Uliuzuia ulimi, uliyazuia macho ukainamisha chini, Lakini vile vile sio hapo tu, na ukawa na mikono yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayenidhaminia, samahani, atakayenidhaminia mambo mawili na mdhaminia pepo. Wama huma ya Rasulullah, ni mambo gani ya Rasulullah hayo ambayo unampa dhamana ya mtu utakwenda peponi, atakwenda? Akasema alfamu walfarj, ni mdomo na utupu. Hivi ndio vitu ambavyo watu wanavitumia vibaya sana, na vitu ambavyo vinawaingizia madhambi kwa wingi sana katika kila maisha ya kila siku. Kwa hivyo tujitahadhari, tuone kwamba hata baada ya saumu 10 la mwisho hili linatuaga, Allahu yaalam, tukutanisha tena mwezi wa Ramadhani ujao, lakini tuone kwamba kwa hapa tulipofika iwe ile lile ambalo Mtume amesema. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, Mtume anasema ya jambo gani ya Rasulullah? Akasema mtu kuja Ramadhani ikesha akawa hakusamehewa madhambi ni bahati sana mbaya sana kwa Muislamu. Hebu hii fursa tuitumie. Tumesema kwenye Lailatul Qadri ya kufutiwa madhambi yote. Sasa wewe mpaka Ramadhani, wewe unajishughulisha baada ya kumaliza Ramadhani unajiinvolve kwenye vijiwe vyako sasa vya usengenyi, vijiwe vya matusi, vijiwe vya kama barabarani mkatazama wanawake wanaopita ovyo, vijiwe vya kufanya hili na hili na hili, na ukaona kama huna dini tena, huna kitu kinachokukataza mambo yale. Tubadilike ndugu Waislamu, Ramadhani imetubadilisha kila mmoja, kama Mtume alivyosema, idha dakhala Ramadhan, mwezi wa Ramadhani unapoingia, futihat abwabu aljanna, milango yote ya pepo inafunguliwa, wa ghulikat abwabu nar, na milango ya moto yote inafungwa, wasufidati shayatin, na mashetani hufungwa wakati wa pingu. Ndio maana ukaona kila mmoja kufungwa hapa kiuhalisia, milango ya pepo ni misikiti, maeneo ya ibada, kupenda kheri. Kila mtu ana nafasi ya kupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati huo hakuna taarabu, hakuna viwanja, ndio milango imefungwa ile ya moto, na mashetani wamefungwa. Hakuna anayepiga mziki sasa hivi, hakuna anayekwenda ovyo. Kila mtu hata kama alikuwa anakwenda ovyo mwezi wa kawaida, anaona mimi kwa Ramadhani sipasiwi hivi, abaki hivyo katika mla wote. Kwa hivyo ndugu Waislamu na wale mnatuangalia katika TV yetu pendwa bora ya Utawala Bora Online TV, hebu tujitahidi kwa siku chache zilizobakia kabla ya kwenda kwenye Idi, na hiyo Idi ndio tutakuja ipanga siku nyingine, tutaisema hasa namna gani Idi inapoporomosha matendo waliofanya watu kwa jitihada na bidii na kujitoa katika mwezi huu. Kwa siku moja ile ya Idi wanavuruga kila kitu sababu ya mambo ambayo yanakwenda kufanywa katika jamii yetu. Waislamu na wale mnaotufuatilia, nafikiri hilo katika maadili baada ya Ramadhani, tuchukue hiyo nubdha au dokezo hilo tu, sababu yako mengi ya kuyasema, lakini tunakwenda katika masala kutoa zaka, lakini na masala ya kuhudumikia watu, mtumishi wa umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alikuwa yeye ni mtumishi wa umma. Kwa dalili ipi? Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Muhammad, ungekuwa fedhuli, una moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, watu wote wangekukimbia. Fabima rahmatin min Allah linta lahu, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini, kila mtu anakupenda, kila mtu ana interest ya kukutana na wewe, kutaka angalau mwambie neno moja. Utawala bora ndio unaanzia hapo, kwa unasimama katika kumuona kila mtu anastahiki kupata huduma kwangu. Bila asaf na bahati mbaya kabisa, katika taasisi za umma ambazo ndio kimbilio la watu wote. Nitatoa mifano ya utafiti wa macho ambao tunaufanya kila tunapoishi, kila siku maisha yetu yanagundua nini. Findings zetu tunaona kwamba labda tunakwenda hospitali, mtu akiwekwa pale anakuwa kama mtu ana kisasi na mke mwenziwe, anataka ukamuulize jambo tu, jawabu lake utalijua wewe. Jamani, nionesheni sehemu ambayo huduma hii inapatikana.
Swala hilo pengine unamuuliza hata nursing wa kawaida au orderly ya mtu mwingine yoyote. Natoa mfano wa mambo halisi. Anaweza kuambia mimi sihusiki, nenda huko mbele. Baada ya yeye kuona hii ni fursa mia ya kupata thawabu. Mtume aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa hivyo taaluma zenu zote mzisome kwa ajili ya Allah, usisome kwa sababu nipate cheo na mshahara. Sasa anapokuja mtu kama mtumishi wa umma, nursing, polisi, huduma yake unapoipata, na huko ndo tunakosema tumefanya utafiti wa macho kuona kwamba jamii kubwa kuweza vipi kuhusu unapokewaje ukienda maeneo kama hayo ya huduma, labda maeneo ya afya, atakwambia na wazazi wanatupa visa mbalimbali, wale wake zetu, ndugu zetu wanapokwenda kwenda kupata huduma, utaona namna gani mrejesho yao. Ndio mpaka time nyingine anakwambia kama hujatoa kitu kidogo basi upate huduma nzuri. Sasa haya ni maisha ya kutokuwa na imani. Time nyingine serikali facility zote inaweka katika maeneo ya huduma, lakini anaambiwa unapata moja tu, hii nyingine katafuta kwingine, na hali ya kuwa wanajua kwamba hii ni haki yako, lakini atatafuta njia mpaka aone kwamba wewe anakukwaza. Baada ya kurahisishia mambo anakutia uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema yassiru wala tunaffiru, yassiru, fanyeni watu wepesi, wala tunaffiru, msiwafukuze watu. Kwa hivyo ndugu Waislamu na wale mnaotufuatilia, hakikisha wewe ni mtumishi wa umma. Katika utumishi wako usiwe sehemu kwanza ya ufedhuli, kukuza wateja na kuona kwamba taasisi yako inasema vibaya, lakini taasisi yako ni ya serikali. Kwa hivyo tunataka kwa nasaha hizi tunazopeana na nyinginezo, kwamba uhakikishe kwamba unakuwa mfano bora, lakini unakuwa ni kimbilio la jamii kwako. Mtu akipata shida au akipata namna yoyote ya kutaka mwongozo, nenda mahala fulani, hiyo huduma utaipata, anza hivi. Tunashukuru serikali, alhamdulillah, imetugusa kila sekta. Kama hapa utawala bora umekuwa utawala bora, tunakuja katika maeneo kama haya ambayo hapo kitambo kale kama ni historia tunajenga kwamba tunakuwa na TV kama hizi, na kila taasisi inatakiwa na online TV iwe mambo yake inayofanya taasisi inayaonesha, inayafanya. Lakini tunashukuru serikali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hikma viongozi mazuri ambayo kila mtu ameshikwa yanamfika. Hatumuoni mtu ambaye hapiti barabarani akaiona barabara zilivyo, hatumuoni mtu ambaye henda hospitali akaona hospitali zilivyo kwa kila wilaya, kila sehemu. Hatuoni mtu kwenda sokoni, hakuna mtu asiyeguswa na soko na barabara na yale yote mazuri ambayo viongozi wetu kwa hekima zao, taufiki ya Mwenyezi Mungu, hawakuyafanya kwa uwezo wao, kwa imani zao. Allah akaona imani zao, wepesi wote ulioingia ni kwa sababu ya imani zao. Tuombee zaidi Mwenyezi Mungu awape hekima, aendelee kuwapa afya na afya, wayafanye zaidi ya haya. Kwa hivyo inshallah, na wale ambao mwaka umefika, Ramadhani haijesha hii, fungu la zaka litolewe na zakatul fitri inakuja, na ni moja katika wajibu zakatul fitri. Kama unavyoona zaka ya kawaida, kama umepata cha siku moja tu, basi hakikisha kile cha akiba unatakiwa ukitoe na wewe. Kwa hivyo inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotupa afya na siha ya kuanza mwezi kufunga, atupe na taufiki ya kuiona miezi mingine mingi ijayo kwa ajili ya kujiongezea mema yetu katika msuko yetu huko. Lakini Mwenyezi Mungu atupokelee na kutukubalia funga zetu, lakini uwajibikaji na utawala bora kwa taasisi zetu uchukue nafasi, ushamiri, ili tuone kwamba kila mtu anapokwenda anafaidi wananchi kwa kupewa haki yake anapokwenda katika sehemu anayohitaji. Lakini kubwa zaidi, viongozi wetu inshallah, Mwenyezi Mungu wabariki, kuanzia Rais wa Jamhuri, Rais wa Zanzibar na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu awape hekima na taufiki, aongoze katika njia zake, ili tuone wananchi tunapokea yale yote ambayo tuliyataraji kupokea mazuri kutoka kwao. Baada ya kusema hayo, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu pia wizara hii aijalie iendelee kuwa utawala bora na uwajibikaji bora katika kuona kwamba vilio letu Ni mahala ambapo tunahisi jamii yetu itanufaika kwa yote. Kwa hivyo insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akitutafiki, tutaonana katika muda mwingine kwa ajili ya vipindi vingine TV yetu hii. Ni ndugu yenu Sheikh Mziwanda Ngwale Ahmed. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.